Hi everyone, hope you're doing well from wherever you're watching this channel, depending on your time zone. Now, we are anticipating a by-election in Malava constituency after the former MP Injendi Malulu passing on. Now, with the ongoing campaign, more is coming out, and it is just politics. That is what is actually happening. The focus on this video is on the reaction from the people who are in this campaign after the death of one aspirant, Dr. Enock Andanje. Dr. Enock Andanje is an aspirant who was looking for taking the UDA ticket in order for him to vie on UDA ticket. That means UDA has several candidates, because if it's just one candidate, he will be the candidate. He cannot just be an aspirant there. He will be the candidate. And so this guy just collapsed in a UDA function where Mudavadi had attended, and he died. Wanasema alikufa kwa mshtuko wa moyo. That's the information. But then more is coming out, and people are using this to also play. By the way, we also send our condolence to the family of the late during this hard time after the loss of their beloved one. But politicians are now using this platform to sell their agenda in attempt to convince the electorate to buy into the message they are planting among the masses. So Malala is reacting to this, but he's trying to put a blame on Musalia Mudavadi that he might be the cause of the death of the late Dr. Enock Andanje. That's Malala. Malala is in DCP party. They have their candidate, and is explaining how Mudavadi might be the cause of this.
Mheshimiwa Musalia, tumeona ndugu yetu roho yake ilale mahali pema peponi. Mheshimiwa Andanje amekuja pale, bahati mbaya akapata mshtuko, wanasema ni kwa preliminary, wanasema mshtuko wa roho, na which is kawaida, ni hali ya kawaida, na tuseme mtu yoyote amemfanya hivyo ni miaka, hata mimi leo naweza pata hiyo. Akapata mshtuko wa mwili, kwa njia yake kupelekwa kwa hospitali akaaga. Tunaambia familia yake pole sana, siasa haina uadui, leo ni kwangu, kesho ni kwako. So tunaambia familia tutasimama na familia, hii ni hali ya maisha, tusonge mbele pamoja. Lakini ndio jambo kama hiyo isifanyike tena, ni lazima tulete laini siasa. Kuna watu ambao wamesimamia vyama, wanadanganya kila mtu. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Wewe kuja kwa chama yangu, mimi nitakupatia direct ticket. Alafu wanakuwa watu wengi. Shida ambayo iko kwa chama cha UDA, na ningependa Musalia ambaye unaongoza kule utatue. Wewe unakuja hapa unaambia watoto wa Kabras ambao wako tayari na kazi waende wa resign kutoka kwa kazi zao, unakuja kuwapatia tickets direct. Wanapoacha kazi wakikuja hapa, juzi wametangaza kwamba hakuna direct ticket, hao watu wanaenda kwa nominations. So mtu tayari aliacha kazi yake, hana mshahara, mpaka roho ishtuke. Leo hii marehemu Andanje alikuwa ameacha kazi ya ualimu akijua anakuja kupewa direct ticket, alafu hakupewa.
Anaambiwa atienda next week kwa nominations. So akienda kwa nominations apoteze, atakuwa amepoteza kiti ya ubunge na amepoteza kazi. Mtu wa pili anaenda kwa mtoto wa marehemu Malulu Injendi ambaye anafanya kazi bunge. Kesho ndio deadline, kesho ndio deadline ya watu wote kuresign kwa kazi. Kijana mdogo kama huyo inafaa andike barua leo usiku aresign kutoka kwa kazi ya bunge, alafu akuje mumpeleke nomination aanguke, atakuwa amepoteza kazi ya bunge na amepoteza ubunge. Mtu wa tatu ni Ndakwa, Mheshimiwa Ndakwa, yeye tayari ni MCA. Musalia anamwambia kuja wewe resign by kesho, Ndakwa atakuwa hatakuwa MCA wa Kabras West. Unamwambia kuja, alafu unamwambia enda sasa wapi? Kwa nominations. Ndakwa akipoteza nominations, roho yake itafeel aje? So Mheshimiwa Musalia, ni mzuri utangazie hawa vijana wetu ni nani unaenda kupatia tikiti ya UDA, ndio hao wengine wasiache kazi zao. Ama mimi naongea vibaya jameni? So ni kuomba tu as we do campaigns. That is why tulisema sisi kama chama cha DCP hatutaki kuconfuse watu. Candidate wetu ni Edgar Busiega.
Now, I want us to continue with the panel discussion, but before we go deep into that, I have a quick and humble request. For those who are watching this channel and you have not subscribed, please consider subscribing. To our returning subscribers, I must say thank you so much. And again, to all our viewers, please give this video a thumbs up. Thank you so much, and back to our discussion. Now, according to Malala, you've all heard it from him, that Mudavadi, who seemingly is in charge of UDA in the Western region, convinced this guy to resign from the job. After being convinced to resign from the job, what followed, he's learning that there is no direct nomination to get that UDA ticket. That means there are several candidates. By the way, I have seen another candidate by the name Rian Injendi. Rian Injendi is the son to Injendi Malulu. Malala mentioned him. So this guy wants to replace his father. And I saw him posting about the late Enoch Andanje. If you go and check on his verified Facebook page, you will see he's sharing some images indicating that he is also an aspirant on UDA party ticket. So he is interested in getting the ticket. So hiyo inamaanisha wangali kwa primaries ama ni college, primaries, where they are looking for a candidate. So all aspirants should come. Then the UDA members in Malava constituency are going to vote for this aspirant to get a candidate to vie for that ticket. Sawa wangali huku mbali. According to Malala, the guy after learning this alipata mshtuko wa moyo. Sasa hiyo ikasababisha akakufa. He was shocked to learn that there's nothing like direct ticket. They have several candidates. Hapo ndio tuko. Now we are looking just into the politics in all this, because sisi sio daktari tuseme ya kwamba mambo yenye Malala anasema ni ukweli. Wengine wanatembea wakiwa wagonjwa, wengine mambo kama hayo. But UDA had several candidates. Yes, Malala, they have their candidate, DCP, na wamesema hawa washatangaza. So they want to know who is UDA candidate so that they can start dealing with him one on one. Hiyo ndio hawa jamaa wako interested in. But then if UDA party is not careful, their opponents are going to use this situation. Because you can imagine when you have a candidate aspirant, then one will die. Rais waseme nyinyi ndio mmeua. Hiyo ndio siasa Malala amejaribu sasa kuanza kuleta hapa, ya kusema ya kwamba hawa jamaa wameua. Sasa Kupitia kwa kudanganya huyu jamaa, huenda wakudanganya. But now that is the position that is pushing for, that they unite this guy. And now the situation is in now. So what I'm seeing here is just pure politics that Malala is trying to play and make Musalia Mudavadi to be hate by, listen to this, the followers of the late. Kuna huyu jamaa alikuwa na wafuasi. Kila mwanasiasa ako na wafuasi wake, wakiwa wadogo wakuwe wengi. Malala is trying now to whip the emotions of these people who are trusting Enock Andanje, such that instead of voting for the next candidate of UDA, those followers are going to vote for another candidate. Definitely, their focus is to vote for the DCP party candidate. So huyu jamaa ndiye amekufa, lakini alikuwa na wafuasi. The target of Malala is now taking a stake from wale wafuasi wa huyu jamaa to this side. How do you do it? Bring such kind of politics. I don't know your views, but please let us meet in the comment section to continue with this discussion. Thank you so much and see you in our next video.